Hivi ninavyofarajika hivi sasa najisikia nitaka nichukue tena ujauzito nizae kwenye hospitali hii.
Miaka mingapi ulionayo?
Mimi nina miaka 53.
Haya, asante.
Tumefarajika sana kwa sababu sisi tuna changamoto nyingi. Kupata matatizo madogo mpaka tuvuke. Mpaka sasa hivi changamoto yetu tuliporidhika na hii mijengo ya hospitali na wenyewe wanapotuahidi kwa huduma zote zinazofanyika hapa. Kituo chetu ikifika saa 10 ukipata matatizo unasumbuka mno, lakini hapa utaona kama mambo yote yameondoka kwa vile jinsi inavyohitajikana hii hospitali, kwamba itakuwa madokta saa zote watakuwa wako mpaka usiku saa 6, tutapigwa x-ray hapa hapa, mambo yote yatamalizia hapa hapa, operation. Sasa hivi mtu anayepata matatizo kama haya ya ujauzito akitaka kwenye kisaundi mpaka avuke ende kitongoji au Micheweni, lakini itakuwa mambo yote yatafanyika hapa hapa. Hapo tumefarajika, lakini kwa faraja iliyo kubwa. Kwanza tumpe shukrani sana Dr. Hussein Ali Mwinyi na kushirikiana na Mheshimiwa Chande mbunge wetu wa jimbo la Kojani, wakashirikiana wakatuondolea hii ziki, kwa sababu hii ilikuwa ni ziki. Mtu akipata tatizo usiku kusumbuana kwa usafiri, pengine maji yametoka, hata tukipata boti shida, pengine nyumbani umekaa hamna hata chochote cha kuanzia maisha, ile safari ya ile nauli ukope, hata ukipata nauli pengine ule mgonjwa kashaathirika kashakufa.
Mimi jina langu ni Mikombo Saidi Makani, natoka shehia ya Kojani na naishi Kojani Makani. Nini kujenga kwa hospitali.
Kujengwa kwa
Hospitali yetu inajengwa itatusaidia kwa mambo mengi. Kwanza itatusaidia kwa mama na mtoto, halafu mambo ya upasuaji itakuwa ule usumbufu umetuondokea kidogo, itakuwa hatuna ile tatizo tukachukua tatizo kuchukua na kuhangaishana na mpaka kufika mbele kwa mbele. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada wetu au msaada wenu kwa kiongozi Mheshimiwa na Mama Samia. Kwa hiyo tunashukuru sana kutusaidia kutuweka jengo hili likatusaidia kwa mama na watoto, pia vile watoto na.
Wetu wa ujenzi wa kituo cha afya Kojani ambapo unajengwa na kampuni ya Scenic, ni kampuni ya wazawa. Ujenzi huu ulianza Disemba 2025 na unategemea kukamilika Disemba 2026. Mradi huu utaharimu jumla ya shilingi bilioni 5.5 za Kitanzania ambapo ni hela ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Shughuli za mradi wetu kwa mpaka sasa tuko asilimia 65 ya ujenzi, na ambao kwa sasa hivi tunafanya kazi ya kumaliza plasta katika maeneo ya jengo la pili na kufanya tarazo katika jengo la kwanza. Mheshimiwa, hospitali yetu inategemewa kutoa huduma kama zifuatazo. Ni huduma za OPD, yaani wagonjwa wale wa nje, huduma ya mama na mtoto, x-ray, ultrasound, upasuaji na huduma ya watoto njiti na huduma nyinginezo. Mheshimiwa, kwa upande wa huduma za x-ray zinategemea zitolewe hapa hapa, na tunategemea labda kupata wazao itakuwa ni vizuri zaidi, ambao wataweza kuleta ufanisi zaidi katika kufanya kazi hizo. Kwa hiyo tunapendelea zaidi wazao wa hapa wajitahidi ili kwamba tuweze kupata ambao kwa wamesoma mambo hayo waweze kutusaidia.